أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Fadhakkir TV, na mlangu jina ni Musa Mustafa, na leo tumekaribishwa katika mji wa Dar es Salaam, maeneo ya Mburahati hapa mtaa wa Barafu, katika madrasa iitwayo Swahibu Zamani iliyo chini ya ustazi maarufu Sheikh Dunia. Kama ilivyokuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu katika maneno ya kwanza kabisa kushuka katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu alisema ikra, yani soma, tena usome bismi rabbika alladhi khalaq, usome tena soma katika kwa jina la Mola wako mlezi. Na yeye huyo huyo aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake pia akasema talabul ilmu faridhatun, faridhatun, kutafuta elimu ni lazima, ala kuli muslimu wa muslima, juu ya kila Muislamu mwanamke na kila Muislamu mwanamume. Namna leo tupo katika watafuta elimu, na hawa ndio miongoni mwao katika watafuta elimu. Tupo katika kipindi kigumu sana ambacho dunia kwa sasa imetawala na utandawazi. Dunia inataka elimu, dunia inataka vitu vilivyokuwa vikubwa vikubwa, lakini vipitie katika njia kubwa kabisa ambayo pendwa na ni ya elimu. Isipokuwa tumebezi sana katika kutafuta elimu ya upande mmoja, na hata walimu wa madarisi pia imekuwa ngumu sana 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 kufikisha elimu yetu ya dini kwa watoto zetu miaka hii ya karibuni, kwa sababu ya kubezi sana katika kutafuta elimu ya dunia. Elimu zote ni muhimu, elimu zote ni muhimu, lakini kuikosa elimu ya dini ni jambo moja baya sana, kwani elimu hiyo haitakusaidia chochote kama hautakuwa na elimu ya dini. Na nizungumze na mwalimu wa madarasa hii aweze kutuelezea ni namna gani na ni changamoto gani anazopitia katika kipindi hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nuru ipo, nuru imetaradadi wallahi.
Allahu akbar.
Hongera mwalimu, wanafunzi wapo katika uelekeo mzuri.
Mashaallah.
Labda watazamaji wanatamani sana kukufahamu kwa majina yako. Naam, tuambie mwenzetu unaitwa nani Sheikh?
Naam, kwa majina naitwa Ustadh Idi bin Dunia, nikiwa kama ustadhi wa madrasa hii Swahibu Zaman.
Tupe walau kwa uchache historia ya madrasa hii Swahibu Zamani.
Madrasa Swahibu Zaman ina takriban miaka 5 kuelekea mwaka wa 6. Tulianza 2019. Alhamdulillah, tulianza na changamoto, yani katika jambo la kheri usitarajie utapata mambo mazuri kwa haraka, lazima upate mitihani, ujaribiwe.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo subira siku zote ndio inahitajika. Kwa inshallah changamoto ni nyingi.
ndio, ndio, ndio.
Mojawapo ni kuwa na wanafunzi, wakati mwingine unaweza kumfundisha mwanafunzi hataki kusoma. Kwa hiyo kuna namna mwenyewe umjenge mwanafunzi aweze kupenda hata ile Qur'an, apende kupenda kusoma chuo. Kwa changamoto hizi alhamdulillah mpaka imefika mahali nilianza na wanafunzi wachache 10, mpaka leo wanafunzi wamekuwa hivi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli, ukizingatia maeneo yetu haya, mji wetu huu, namna ambavyo umeharibika. Walilahi alhamdu, kazi kubwa umefanya, wanafunzi wapo na kweli wanaendelea kusoma. Sasa mwalimu, ni sapoti gani unayoipata wewe kutoka kwa wazazi wa watoto hawa katika madrasa hii?
Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, naweza kusema alhamdulillah, support ni kubwa, wazazi wananiunga mkono. Hata panapokuwa natokea jambo lote lile huwa ni wepesi sana kujitokeza kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Alhamdulillah, sababu hata madrasa yenyewe waliojenga ni wazazi wenyewe.
Mashallah.
Kwa namna gani walivyokuwa na uchungu na hamu kwamba vijana wao wasome. Ndo raha ya mazingira ambayo naishi. Kuna mazingira mengine ukienda mathalan vijijini, asilimia kubwa utakuta watoto ndo wanapenda kusoma chuo, lakini mzazi hapendi, yani hana ule umuhimu wa kumsisitiza mwanafunzi mtoto wake aende chuo. Ila utagundua mjini changamoto hiyo imekuwa kinyume. Unakuta mjini mzazi ndo anahimiza mwanaye aende chuo, hali ya kuwa utakuta hata mtoto mwenyewe hapendi kwenda chuo. Kwa unakuta support si mtoto, support ni mzazi kwanza, yeye ndo ana haja ya kumsukuma mtoto, sababu mtoto yeye binafsi toban kawaida mwanafunzi hapendi kusoma. Kwa asipokuwa na mwangalizi nyuma, kwa inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support ya wazazi, alhamdulillah wanaitoa ni kubwa sana.
Alhamdulillah. Naam, katika changamoto kubwa sana ambayo inakusumbua hapa madrasani, tuko tunatamani sana, hata watazamaji pia wanatamani sana kuifahamu changamoto kubwa sana ambayo inakusumbua hapa madrasani.
Changamoto ni kwamba wakati unajitahidi kumfundisha mwanafunzi asisikilize miziki, asifanye hivi, asifanye hivi, unakuta mwanafunzi na yeye anapoenda nyumbani kwao anakutana na mziki, anakutana na mambo tofauti ambayo chuo inamwelekeza hivi, nyumbani anakuta hivi. Kwa hiyo moja changamoto ni kubwa sana ni hiyo. Mambo ambayo anayokuta nyumbani huko ni mengi kiuhalisia. Kwa hiyo changamoto moja hapo ni hiyo. Changamoto ya pili ni mahudhurio. Wakati mwingine wanafunzi wanakuwa kama maji ya bahari vile. Leo wanakuwa wengi, kesho wanakuwa hivyo. Moja hapo ni mazingira tuseme, wakati mwingine mwanafunzi hapendi, kwa hiyo wakati mwingine anaanza kachoka hivyo. Lakini alhamdulillah hata madrasa hapa tumewekea siku ya michezo. Kama siku ya Jumapili asubuhi tunacheza, imradi na wao wapate nini? Wapate hamu. Changamoto ya tatu, japo ilikuwa lakini hivi sasa imeisha, labda tu ijitokeze, ni kuhusiana na ada. Ada ndiyo mtihani hapo, mara nyingi wazazi tunakimbizana, lakini alhamdulillah huwa wanasisitiza wao kwa wao, inafika mahala wanalitekeleza jambo hilo la ada.
Na mpenzi mtazamaji wa Fadhakkir TV, pembeni yangu ninaye mzazi miongoni mwa wazazi, pia ni katibu wa madrasa hii ya Swahibu Zamani, ambao wapo bega kwa bega na mwalimu kuhakikisha vijana wao wanapata elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na watazamaji wanatamani kukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Bi Nehma Muidini Penza, ni mzazi, ni katibu wa madrasa Swahibu Zamani chini ya uongozi wa Ustazi Idi Dunia.
Ni kipi hasa kikakupelekea ukasema siishii kuwa mzazi tu katika madrasa, kwa kuwa itakuwepo nafasi ya kuwa karibu na mwalimu, nafasi ya uongozi wa aina yoyote, basi na mimi najitolea kushiriki katika kumsaidia mwalimu miongoni mwa mambo yatakayotokea pale, na watu wakakuchagua ukawa katibu katika madrasa. Kipi kilichopelekea hili mamangu?
Mimi nilikuwa bega kwa bega toka chuo kinaanza, ni bega kwa bega na ustazi. Basi wazazi wakanipalizaa, wakanichagua mpaka sasa hivi tuna miaka mitano, na miaka mitano katibu wa madrasa Swahibu Zamani.
Unaonaje mwendelezo, mapokeo ya watoto juu yanayotoka kwa mafunzo yanayotoka hapa madrasani?
Tunashukuru sana ustazi wetu anatoa mafunzo kama mlivyomsikia binti yangu yule alosoma Qur'ani. Tunashukuru sana sana, ustazi anatupambania. Anapambania chuo, anatupambania watoto wetu, anawafundisha vizuri, tunashukuru. Na sisi tupo naye bega kwa bega.
Sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya muda juu ya madrasa. Wanafunzi wanakapokwenda shuleni kurudi, wanarudi muda umekwenda sana, wengine mpaka usiku wa saa 2, saa 1, na wakati huo pia anatakiwa mtoto huyo aje madrasa apate elimu ya dini. Katika hili mnaliepuka vipi kama wazazi?
Tunashukuru Hapa chuo watoto wanaanza kupokelewa saa 10. Lakini ustazi katenga muda wale watoto wanaorudi saa 12, kama watoto wa darasa la 4 wanaofanya mitihani na darasa la 7 na form 4 wanaingia saa 12.
Kwa hiyo wale ambao wanaokuja madrasani alasiri wapo na wanaokuja baada ya magharibi kutokana na sababu za kishule huku na kule nao pia wapo. Watazamaji wanatamani nao wasikie kuna changamoto gani unazopitia kama kiongozi ambazo zinakusumbua sumbua, maana ni mama kiongozi. Ni kuna changamoto gani unazopitia pitia ngumu ngumu zinazo kuchallenge kidogo katika nafasi hii uliokuwa nayo hapa madrasani?
Changamoto za kibinadamu zipo. Wengine unaweza ukatoa yani unaweza mkawa mmepanga jambo, mwingine analipokea, mwingine alipokee vizuri. Kwa hiyo changamoto zipo ndogo ndogo, lakini za kibinadamu za kawaida.
Vipi kuhusu wazazi wenza, nao wanajumuika vizuri katika kuhakikisha wanafunzi wanasimama imara?
Wanajumuika vizuri kwa sababu tulikuwa tuna miaka 4 tunasoma, yani kibanda tu tumetengeneza au tumetandika tu mikeka tunasoma, lakini wazazi tumepambana, tumepambania, tumepambana kila aina, ustazi naye kapambana kila sehemu mbalimbali, lakini imeshindikana. Wazazi tukakaa, tumepambana, tunashukuru tumepata sehemu kama hiyo, watoto wetu wanasoma.
Naam, mashallah, wallahi kwa sasa panavutia, panavutia, eneo limekuwa zuri, sehemu ya kusoma imekuwa ni rafiki kabisa. Hongereni sana kwa hili wazazi.
Tunashukuru.
Watoto, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amesema Imamu Ali juu ya amani juu yake, swadulun akilum sumduku silihi, kifua cha mwenye akili ni sanduku ya siri yake. Albashashatul khiyaratul mawadda, na uchangamfu ni utego wa upendo. Wa khiyaratul qablun uyube, na uvumilivu ni kabuli la aibu. Wa malladhi an nafsihi qasrun sahitu alayhi salam, na mwenye kujulizia binafsi watakisido kwenye kisirikia. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbusha juu ya umuhimu kutunza siri zetu ama siri za mtu mwingine, na uvumilivu. Uvumilivu tuepusha na aibu. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nikuombe mpenzi mtazamaji kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ikiwemo kwenda kusubscribe channel yetu pendwa kabisa Fadhakkir TV pale. Ingia YouTube, andika Fadhakkir TV kisha usubscribe pale ili upate kila linalokujia, nasi tutakufikishia. Asiye na haya ndiye anaitwa mrembo huko mtaani. Mwalimu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba, ni msiba, ni msiba, ni msiba kwa kweli. Toa tabu, tiba tubu, tabu tabu ziondoke. Tiba tubu, Toa gubu, tibu tibu zisifike. Toa tabu, tia adabu, tibu tibu ziondoke. Tiba tubu, tiba tubu, tabu tabu ziondoke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka wakati mwingine, asante. Ulikuwa nami Musa Mustafa katika kipindi hiki, tukiwa hapa mtaa wa Mburahati Barafu, wilaya ya Ubungo, mkoani Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Shekhe Adnan mwana wa Abduli. Mpaka wakati mwingine tena, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.